Mhandisi Andrew Kisaka ni mkuu wa kitengo cha leseni, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tumekuja hapa Mbeya ili tuweze kutoa semina ambayo ni ufafanuzi wa kanuni mpya zilizotoka, na kanuni ya kwanza ni inayohusu huduma za maudhui mtandaoni, na nyingine inahusu maudhui ya redio na televisheni. Kwenye huduma za maudhui mtandaoni tumejaribu kuelezea kanuni mpya. Kwa nini tumekuwa na kanuni mpya? Na utaona kwamba sababu halisi zilikuwa zinaboresha kanuni zile tulizotoa za mwaka 2018 kutokana na uzoefu tulioupata kwenye kanuni hizo. Sasa kanuni za mwaka 2018 zilijidhihirisha sana kwamba waombaji wengi waliokuwa wanakuja kuomba maombi ya kutoa huduma za maudhui mtandaoni, aidha walikuwa wanataka kutoa huduma za kwa ajili ya kuburudisha, wengine anakuambia mimi nataka kutoa huduma hizi kwa ajili ya kuelimisha tu, na mwingine alikuwa anasema ni maudhui ya dini, lakini wengine ni kwa ajili ya habari na matukio. Kwa hiyo tukaona kwamba hizi kanuni mpya ziwe na makundi haya manne niliyoyataja, ili kila mtu apewe leseni kutokana na huduma aliyokusudia kutoa mtandaoni. Lakini tukaona ili tuweze kuongeza wigo wa kushiriki, wizara ambayo ndio inatunga kanuni hii ikaona ni vyema ishushe gharama za ada, na kwa namna hiyo ada kwa ajili ya kanuni za maudhui ya dini tu, kwa ajili ya maudhui ya elimu, kwa ajili ya kuburudisha zimeshushwa kwa asilimia 50. Sasa ni 500,000 badala ya 1,000,000. Hii imeongeza wigo wa kutoa huduma za maudhui mtandaoni. Lakini kitu kingine ambacho tumekizungumzia sana ni kwa ajili ya kulinda watoto na maudhui mabaya. Tumeona watoto wa shule wamekuwa wanapenda sana kutumia migahawa ya internet. Sasa wanapoenda kule ni kweli wanataka kupakua habari za masomo, lakini wanaunganisha na mambo mengine ya kutizama zile tovuti zenye maudhui mabaya. Kwa hiyo tumeongeza kanuni ambazo zinawabana hawa watu wanaotoa huduma hii ya internet kwenye migahawa kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na kumbukumbu sahihi na wanajua hawa watoto wanakaa kwenye kompyuta ipi na zile tovuti zisizofaa hawazifikii kwa ajili ya tahadhari zote kuchukuliwa na migahawa hii.